Kimoja.
Shilingi ngapi ngapi?
Vijola shoga 10,000 hivyo.
Chengine kiasi shoga. Unakopesha unauza bei yake?
Ninakopesha shoga yangu. Haya jamani.
Ehe, unapitia kwa lini?
Nitapitia kila baada ya siku 3 nakuja.
Haya. Ah, jamani.
Niambie za siku.
Safi za kupendeza.
Salama za wewe.
Safi yani damwana.
Ndugu yangu kwa niki. Maana sikuoni Habiba, umepotea.
Shoga yangu yani ulivyopendeza ndio maana umenifanya kihemuhemu.
Habiba nimependeza hii sasa kwa jamani.
Ni wewe au? Jamani damwana, hongera yako kwa kupendeza.
Ah, asante. Niambie.
Nipe siri ya mafanikio kwanza. Maana sio kwa kupendeza hivyo.
Shoga yangu, siri ya mafanikio mikopo.
Mikopo.
Mikopo hii hii unaoisikia, mikopo unakopa ndio siri ya mafanikio yangu.
Damwana, mikopo hiyo wapi?
Yaani unakaa hapa hapa lakini hujui hata mikopo inapatikana wapi.
Mwenzangu, yani siku hizi nilivyo, sielewi chochote kinachoendelea katika hii dunia.
Pole shoga yangu. Kwa hiyo hujishughulishi na chochote.
Yani damwana ninavyokuambia, yani hapa sielewi chochote. Toka biashara zangu zilivyofeli ndo nimefeli hiyo. Si unaniona nilivyo nini nipo lafulafu.
Pole shoga yangu. Nikushauri kitu shoga yangu.
Ehe, niambie.
Ukakope, urudie biashara zako.
Nikakope damwana?
Asa unaogopa nini Habiba? Biashara ushai kufanya. Nini usichokijua katika dunia hii?
Sawa, nishai kufanya, lakini uhakika wa mkopo naupata?
Mikopo naipata Habiba.
Naipata vipi sasa ya mikopo?
Subiri nikuelekeze ndugu yangu. Unaujua ule mtaa pale?
Mtaa upi?
Yaani hapa baada ya hapa tulipo. Mtaa wa pili wapo barabarani hapo.
Ah, hapo mtaa pili.
Ukifika hapo barabarani hapo katika kibao cha shule hapo Kilima Hewa.
Ndio.
Kuna ofisi zao pale za mikopo.
Kilimayo kwa mbele kidogo pale pale Kilimayo hapo.
Yaani utakapofika pale pale shuleni utaangalia mkono wa kushoto. Yaani ukisimama hapa shuleni utaangalia mkono wa kushoto.
Koda mwana uhakika napata, yani leo leo.
Kupata leo leo sio leo leo. Ila ukifika utapewa fomu na utapewa maelekezo, utapata mkopo ndugu yangu.
Da.
Unakaaje hivyo?
Nashukuru sana. Yaani kama ni hivyo basi mimi na imani leo nitakapotoka hapa mguu huu moja kwa moja mpaka katika hizo ofisi.
Wala usijali shoga yangu, hakuna masharti magumu, hakuna nini. Wewe tu ukienda pale ukajielezea kwamba mimi nafanya biashara, basi.
Ah, basi poa, naona mwenyewe upo katika kuungaunga.
Kwa hiyo hata kuniukisha ndio utaki hata kuniukisha shoga yangu.
Shoga yangu na kitu, naona mambo mazuri.
Hata mitandio, maana unapenda mitandio hatari.
Jamani, ni mtandio mzuri aisee. Kama hao ndo shilingi ngapi damwana?
Bibi wewe kama wewe shilingi 6,000 tu, sina hata bei.
6,000. Ingekuwa enzi zangu ningechukua, lakini kwa hali zangu sasa hivi wewe niache tu kama mimi.
Habiba.
Mimi nakuombea tu Mungu akubariki ufanye biashara yako vizuri.
Haya.
Na mimi naenda, nitakaporudi lazima nitakuja nyumbani kwako.
Basi haina neno ndugu yangu.
Basi poa.
Wewe nenda ndugu wangu, wala usijali.
Sawa.
Haya basi bye.
Bye poa. Da.
Haya haya.
Jamani. Pia. Vipi?
Poa vipi?
Poa, uko poa?
Niko poa ndugu yangu.
Fresh.
Fresh zakupenda?
Unaelekea wapi?
Hamna, nenda zangu hapo kumwangalia nani Mwajuma.
Na wewe kwa kutembea hiyo miguu hiyo mpaka itatoboka hiyo.
Sasa nipo yeye, sina kazi sina bazi, nafanya nini?
Maana shoga yangu sasa nikwambie nina bonge dili.
Ehe, nipange.
Upo? Yaani nimetoka hapo nyuma hapo nimekutana na Damwana. Si unamjua?
Mwana ndio.
Shoga yangu amewaka. Unajua kuwaka?
We, usiniambie.
Ana masilva, ana macheni, nakwambia ana biashara sasa hivi yupo hivi nakwambia.
Anafanya biashara gani kwani?
Anakopesha nguo nakwambia madila yale 45,000. Upo?
Kaendelea mwenzetu.
Sasa nikamuuliza shoga yangu, jamani naomba uniambie siri ya mafanikio. Akaniambia hivi, mtaa wa pili hapo kuna mikopo inakopesha. Nikamwambia hata siache, nipe maelekezo.
Aha.
Akaniambia unaenda pale, yani ukienda leo wiki moja tu unapata pesa.
Kwa mguu huu unaoniona huu hapo hapo kwenye mikopo.
Kwa hiyo ina maana hata mimi hata wewe unaweza ukapata mkopo
Yaani mtu yoyote anayetaka yoyote.
bila hata kuandika nyumba, sijui kiwanja, sijui nini.
Hamna bali hizo, hiyo mikopo midogo midogo tu ya wajasiriamali.
Kumbe.
Yaani mguu huu unavyokuambia shoga yangu ndo huko upo.
Kwa hiyo twende wote au?
Sijui hiari yako.
Hebu tuenze tu mwanangu Mwajuma tuenda kumuona japo baadaye. Hebu tuende kwanza.
Kama tuondoke hamna shida.
Twenzetu.